Hakuna shida yoyote, hakuna yale maumivu tena, hakuna kichomi tena.
Sikii kabisa. Yale maumivu hamna tena, hakuna, inanikutaga mgongo kila mahali, yaani mwili wangu mimi yani unaumaga
Oh. Lakini sasa hivi hakuna hayo maumivu, wala mwili haumi tena.
hakuna, hamna.
Wow, mpe Bwana makofi na vigelegele katika jina la Yesu. Ubarikiwe sana.
Yesu asifiwe.
Amen.
Niliyesimama mbele yenu nime ushuhuda.
Ndio.
Naitwa Edina Steven, natokea Majengo.
Ndio. Ndio Edina. Majengo.
Ndio.
Ehe.
Mimi nilikuja hapa kwenye semina tangia semina ilipoanza siku ya Alhamisi tarehe 30.
Ndio.
Ukawa nikiwa pale ukawa umeniita ukasema wewe mama njoo hapa mbele, nikaja.
Aha.
Ukitegemea nitatoa ushuhuda kwa habari kipindi ulipokujaga uliniombea kwa habari ya miguu.
Ndio.
Lakini uliponiita nikakwambia ile hali imenirudia
Aha. Hali gani ilikuwa?
ya kuumwa miguu.
Ndio.
Nikakwambia ile hali imerudi. Nikaa kama siku 3 4 ile hali ikarudi.
Aha.
Ukaniambia we mama, hivi unatoaga fungu la 10? Nikakwambia,
Nikakwambia unatoa fungu la 10. Si unaona? Pata somo hapo. Kuna matatizo mengine yanarudi kwa sababu hutoi fungu la 10. Hebu endelea.
ukaniambia unatoaga fungu la 10?
Aha.
Nikakwambia kweli tangia nimekuja kusali kwenye hili kanisa sijawahi kutoa fungu la 10.
Aha. Utoaji.
Kweli sijatoa.
Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Kwa ajili ya hilo, hebu mpigie Yesu makofi. Hebu mpigie Yesu makofi. Hebu ongeza tena makofi. Aha. Asante Yesu.
Ukaniambia vitu vingine saa nyingine unaweza ukapona ikarudi kutokana na kutokutoa hilo fungu la 10.
Aha.
Ukawa umeanza kuniombea mimi.
Ndio.
Ukachukua kiti, ukawa umekiombea kiti.
Aha. Aha.
Ulipoombea kile kiti ukaniambia nikae.
Aha.
Nikakaa. Kweli tangia siku nimekaa kwenye kile kiti mpaka leo ninavyosimama hapa Jumapili, leo ni siku ya labda ya ngapi, ya 5 labda ya 4. Sijawahi kusikia ile tatizo ambayo sasa mimi nikaa kwenye kiti, maana tena nilikugeukia nikakueleza nilikueleza tena, nilikueleza kuwa mimi tangia nimemzaa mtoto wangu wa 4 nikawa na tatizo liko hapa.
Ilikuwa ni tatizo gani? Ulikuwa unasumbuka na tatizo gani? Wanne. Ndio.
Nikawa nimeendaga kweli, nimefanya kwenda Mount Meru nikachekiwa wakiwa najua nasumbuliwa na ini.
Ndio.
Nikaenda hawakuona tatizo, nikaambiwa damu yako mbona ni nzuri hata huna shida ya ini.
Ndio.
Nikarudi nikawa naendeleaga tu kuumwa. Kuna kipindi nikawa nimesumbuliwa na tumbo, nikawa nimeenda Mount Meru, nikaenda nikafanya ultrasound.
Ndio. Ndio.
Kwenye ultrasound hawakuona hili tatizo la hapa, wakaona kwenye kizazi.
Kwenye kizazi.
Ndio wakasema kizazi chako kuna uvimbe, kwenye kizazi kuna uvimbe. Mimi kweli sikuweka maanani wala sikuumia hata kuambiwa na uvimbe nitakiwa nifanyie upasuaji. Sikuamini hivyo, ila tu walinipa dawa wakaniambia katumia hii dawa alafu utarudi. Sikurudiji mpaka leo mimi Mount Meru. Sikurudi kwa habari ya ule uvimbe. Mimi nilienda kwa ajili ya kuangalia eneo hili, lakini baadaye naambiwa kwenye kizazi ndio kuna shida.
Ukifupisha sasa, nini kimetokea?
Baada ya maombi ya Alhamisi, ile Alhamisi kuombewa, kwa kweli mpaka leo tangia nilipopakatia kile kiti sisikia yale maumivu kweli haya.
Ndio. Hakuna maumivu.
Haya, hakuna.
Hakuna. Aya, watu wamenyamaza jamani. Hakuna maumivu kabisa. Sasa hayo maumivu yalikaa muda gani?
Miaka
Yaani ulikuwa unapata shida hiyo kwa muda gani?
ina miaka 21
Na bado watu hawashangilii. Miaka 21. Tatizo la miaka 21 likaondoka kwa siku moja, kwa sekunde moja. Hebu mshangilie tena Bwana Yesu. Hebu ongeza makofi kwa Bwana wa mabwana. Mama, umefurahi?
sana. Maana mimi kwa wakati tunatembeaga, yani natembea tu, lakini like ni ile unasema like ungempa mtu mwili wako, ile unajikaza tu.
Oh. Oh.
Sasa unamuona tu mtu anatembea, anaenda kazini, anaenda kanisani, ni ile tu basi.
Oh. Mama, oh.
Lakini unatembea ni ile basi tu, lakini kweli watu tumetembea tuna magonjwa.
Oh.
Mimi natesekaga mtumishi na kifua pia.
Ndio.
Miaka 20 mimi natesekaga tu na kifua. Nikienda naambiwa asthma.
Oh.
Lakini sijajua asthma imetoka wapi. Mimi kwa namchoma hadi sindano za mishipa.
Oh.
Lakini mimi sijui ni kitu gani, ni ile tu kuniharibia labda maisha.
Ndio.
Maana ile kitu ilikuja mpaka ikaniharibia ndoa, mpaka mwanaume aliniacha.
Oh. Oh. Pole sana.
Kwa jinsi kama wewe kila siku ni wa kuumwa tu, wa kubanwa kifua, na kufikia mahali Shetani analeta vita kwenye nyumba. Mpaka mwanaume aliondoka, yaani kuteseka, mimi nimeshiriki tangia kwa ni wa mateso. Lakini namshukuru Mungu.